Yaani mwanamke ndiye anatafuta kila kitu.
You have changed the technology of God.
Wewe umebadilisha kizazi cha Mungu.
Glory to be God.
Utukufu kwa Mungu.
How can your wife feed you?
Yaani mwanamke atakulisha aje?
How can he buy for you clothes? How can you educate children?
Atakununuliaje nguo? Atapelekaje watoto shule?
How can you do everything?
Atafanyaje kila kitu?
And you are there with a long, long trouser.
Na wewe umevaa ulongi mrefu.
Men, they are foundations.
Wanaume ndio misingi ya nyumba.
You carry everybody.
Unabeba kila mtu.
If the in-laws of your wife come,
Kama wale mashemeji wa mke wako wanakuja.
the foundation is strong.
Sasa misingi iko thabiti kabisa.
You still feed them.
Bado tutawalisha wale shemeji.
And the foundation cannot be seen.
Na msingi huwa haionekani.
The house can be seen, but not foundation.
Nyumba inaweza onekana lakini msingi huwezi kuiona.
Somebody can come with a camera.
Mtu anaweza kuja na hiyo kamera.
And then you say, this house is very smart.
Anasema hii nyumba ni nzuri sana, nataka achukue picha, anachukua picha hapo.
You take a photo, you take a photo, but it's not taking a foundation.
Lakini hawezi piga picha hiyo misingi.
If you see the house collapsing,
Ukiona nyumba ikianguka, msingi waliweka msingi ambaye si thabiti.
foundation is not strong. If you see the house is cracking,
Ukiona nyumba inaanza kupasuka pasuka, msingi imekuwa mbaya.
the foundation is wrong. Glory to be God.
Utukufu kwa Mungu.
But nowadays we don't have foundation.
Lakini siku hizi hatunanga misingi.
The Bible says in the book of Psalm 11:3
Maandiko inasema katika Zaburi 11:3,
that if the foundation has location, the righteous what they will do.
yaani kama misingi ikiharibika, no, mwenye haki atafanya nini?
If foundation has collapsed,
Ikiharibika. Yaani kama misingi ishaharibika,
don't make yourself righteous while the foundation behind has collapsed.
usijifanye mwenye haki wakati msingi wako nyuma umeanguka.
Teaching good.
Nafundisha vizuri.
Your father did not take care of your mother.
Baba yako hakuchunga mama yako, ndio
That's why you are not that's why you are not caring your wife.
sababu huwezi kumjali mke.
I'm teaching.
Niko nafundisha hapa.
Your father did not take care.
Baba yako hakujali mama yako, hakujali wewe, hakujali ndugu zako na dada zako.
Your mother did not take care. You did not take care. Your brothers and your sisters. You grow with your mother.
Ulilelewa na mama yako.
Your mother is the one who educated you.
Mama yako tu ndiye alikupeleka shule.
He was calling omena for you to learn.
Alikuwa anaenda anachukua omena auze ili uende shule.
He was making chang'aa for you to learn.
Alikuwa anatengeneza chang'aa ili wewe.
He was making everything for you to learn.
Alikuwa anatengeneza pombe ili wewe uende shule.
Until you dropped the school.
Mpaka vile ulitoka shule.
Because the hand of a mother was tired.
Kwa sababu mikono ya mama ilikuwa imechokelea.
Now you get married.
Sasa wewe umepata ndoa.
You try to work for your wife, the spirit refused.
Unajaribu kumfanyia mke kazi, roho inakataa.
You want to help children, the spirit refused.
Unasikia kuwasaidia watoto, roho inakataa.
The foundation is refused.
Yaani msingi nyuma imekataa.
The foundation is refused.
Msingi nyuma iko inakataa.
Go back and make sure the foundation.
Enda nyuma utengeneze hiyo msingi.
Correct the foundation.
Enda tengeneza huu msingi.
Or else you will not go.
Mabure wewe utaenda mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Your kids can come.
Watoto wako wanaweza kuja.
Papa,
Baba,
we need a pen.
tunahitaji kalamu.
Go to your mother.
Enda kwa mama yako uliza huko.
We need a book.
Nahitaji kitabu.
Go to your mother.
Enda uliza mama yako.
Foundation.
Ni msingi iko inakataa.
Foundation.
Msingi.
Sometimes if they come,
Wakati mwingine wakikuja,
Papa,
Papa,
the tea is burning me in the mouth. Tea is burning me in the mouth.
oh, chai inanichoma tu kwa mdomo.
Can I get mandazi?
Unaweza pata hapa kitu ya kusindikiza.
Are you thinking? Are you thinking?
Nakuchapa, nakuchapa.
Do you want me to steal?
Nataka niibe.
Do you want me to steal?
Nataka niibe.
Now, do you want the child to steal?
Na unataka mtoto aibe?
Stupid man.
Mwanaume mjinga kabisa.
Ignorant man.
Mwanaume wenye wapumbavu.
Mandazi. You want to feed your child?
Mandazi. Unataka kuchapa mtoto.
Mandazi for 20 bob.
Mandazi ya shilingi.
Mandazi for 20 bob.
Mandazi ya unataka nani anunulie mtoto mandazi?
Whom do you want to feed? Whom do you want to feed your child?
Unataka nani alishe mtoto?
Where do you want the child to go?
Unataka mtoto akuje nani?
You are the foundation.
Wewe ndio msingi.
You are the source.
Wewe ndio msingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Men, are you there?
Mwanaume mko kwenye nyumba, unaambia mtoto unataka mimi niibe.
You tell a child, do you want me to steal? Okay, now, do you want a child to steal?
Sasa unataka mtoto aibe tu.
It means you are telling a child, go and steal.
Sasa una.